This is for you.
What exactly do you mean ukisema this for me?
You know, I've been watching you, I've been stalking you for long. I have a great interest in you. I hope you don't mind.
Takucheka. We? Ilio kuna nguvu na bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa nimekuja niko mnavyoniangalia director Travi, unaweza mulika kabisa mtu aone kabisa niko Jomo Kenyatta International Airport. Unaweza zungusha kabisa hivi watu waone kabisa niko Jomo Kenyatta International Airport ndani kabisa. So ukiniona hapa jua kabisa kuna mambo inaenda kuchemuka. Ukisikia kuna mambo inaenda kuchemuka jua kabisa kuna mambo inaenda kufanya nini? Kuchemuka. So kuna mwanamke fulani mmoja ambaye amenitafuta akaniambia, Lamonike, inakuaje? Nakuja siku fulani na saa fulani nafika pale airport kabisa nifanye mambo fulani because unajua yeye alikuwa anahitaji nifanyie mpenzi wake loyalty test. So na kwa kweli I feel like I'm really late kidogo because nimefika kama nimechelewa, lakini pia kulikuwa na shughuli zingine ikawa hivyo nimechelewa, lakini nilimpigia simu akaniambia kweli amenisubiria. So wacha niamini kabisa mambo iko yelele, mambo iko yelele kabisa. So why naenda hivi, I'm very sure ako sehemu fulani. So I'm trying to kufigure out nione kama kweli, cause aliniambia ako karibu na Jomo Kenyatta International Airport hapo Terminal 1A. So ndo najaribu kuangalia kama kweli nione kama kuna mtu ambaye naweza ona. Ila naona kuna mwanamke fulani ambaye amekuwa stranded and I feel like this is the same clothes ambazo alikuwa amenitumia. Nione kabisa ndo zile ama ni vipi. So na shida inakuaje? Naona kabisa na yeah, she's looking so pretty man. Yeah. So nataka how are you?
Poa sana.
You looking good.
Thank you.
Ukoaje lakini?
Niko poa. What about you?
I'm very good. I'm very nice by the way. Umekaa sana, nimekaa sana, nimekuweka sana.
Eh, sana.
I'm sorry, I'm sorry. It's only because unajua pia kuna shughuli ambazo nilikuwa nafanya ikawa ndio hivyo, nimekuchelewesha kidogo but I'm really sorry though. Na I'm sorry kwa kila kitu. Na by the way, kwa wale ambao labda hawakujui na umesema umekuwa ukinifuatilia sana like now ni 1.5 years.
Yeah, 1.5 years. Yeah.
Wow, so wewe ni fan wangu wa nguvu sana.
I'm your greatest fan. Kila social media handle niko hapo following your content. Yeah. Yeah, I really love what you do.
Thank you. So mimi sina shida. Cameraman, hapa kuna lights nzuri? Kuna saa ziko sawa? Okay, so hapa hebu nikusaidie kidogo. I'm very sure nimekuweka sana na I'm very sorry by the way. So nakuuliza, hebu sasa unajua kwa wale mafans ambao labda hawakujui unaitwa nani, unatokea wapi na ndio hivyo ni kitu gani labda ume, kwa sababu mimi najua kabisa walikuwa wameniambia kuna vitu zinafaa viendelee, so hebu nieleze kidogo.
Oh, my name is Gertrude Muthoni. I'm from Australia. I'm a student at Australia. I'm doing medicine. Yeah, nimefly huku to Kenya. I love the place.
You love the place?
Yeah, very.
So wazazi wako wako Australia ama wako huku Kenya?
Wako Australia. So Kenya I come to see my aunt.
Okay.
Yeah.
Wow, that's very nice. So by the way, ulikuwa umeniambia kabisa kuna uko na mpenzi wako huko Kenya na ulikuwa unahitaji kabisa umfanyie loyalty test maana ulimwacha muda sio kitambo kidogo na ndio hivyo umekuja kumuona sasa. How is everything na huwa mna communicate naye kwenye simu?
Not really. We don't communicate.
Sure.
Yeah. That was not the purpose. Yeah, I wanted you to do me a loyalty test.
So, yeah, I know. That's why ulikuwa ushanielezea nataka nikufanyie loyalty test. Na huyu mpenzi wako kweli yuko wapi? Because unaniambia nikikuja hapa airport nitakupata naye nini nini ili angalau ni wa convince niwafanyie. So I think we had planned with you vizuri sana. Nikwambia nikifika hapa nimpate labda mconvince kidogo ama ameenda because nimekaa sana.
I don't know. I don't know. Hayuko. Hayuko.
So what exactly do you mean ukisema hayuko?
That was not my agenda. Yeah. Actually, I have this for you, if you don't mind.
So what exactly do you mean?
This is for you.
What exactly do you mean ukisema this for me?
You know, I've been watching you. I've been stalking you for long. I have a great interest in you. I hope you don't mind.
Takucheka. We?
You know very very well mimi mahusiano ambayo nimepitia ya nyuma, because pia ulinikuzia ukiniambia kuwa I was really heartbroken, na wewe mwenyewe you sympathized with me, na after kuniambia, na that's why ukaniambia ndio maana unahitaji kufanyiwa loyalty test. Ni kweli?
Yeah, I saw you the content that you posted. I saw you are very heartbroken. That's why I decided to come personally and approach you.
It's fine, understand, lakini pia unajua huwa sipendi sana nikumbusha mambo ya kitambo, because unajua ukinikumbusha vile nilikuwa heartbroken, I feel so low and everything. Mimi bado sijakuwa tayari kuwa kwenye mahusiano mengine, sawa? Na I'm really happy because unajua wewe ni mwanamke na you really felt kuwa mimi ni mwanaume sahihi kwenye maisha yako. I'm grateful, by the way. I don't take it for granted, but pia singetaka kuingia kwenye mahusiano mengine sasa hivi because unajua pia bado sijapona, bado sija heal na sija feel like bado nina ule moyo wa kutaka kuwa na mtu mwingine kwenye mahusiano, sawa? Because unajua kila mtu ana ule moyo wa kufanya kitu fulani, lakini mimi kwa kweli sina huo moyo wa kuingia kwenye mahusiano.
No, please, don't be like that.
Stop, tafadhali.
Stop, tafadhali.
Don't stop being touchy. You hujanijua vizuri.
Please, hadi hii ni yako.
I understand.
Imagine flying all the way from Australia to here just for you, please.
I know, but sasa stop what you're doing. Unajua pia sio vizuri kuwa so touchy na mimi, na it's not the right thing you're doing, by the way.
I don't care. I don't care. I just want you. Please, don't be like that.
Uliambia unaitwa nani?
Gertrude.
Mimi nimekwambia sana kwa kweli sijakuwa kwenye mahusiano. By the way, I'm disappointed with you because from the word go you told me kuwa unahitaji kuwa kwenye mahusiano na unahitaji kuwa kwenye nikuje niwafanyie loyalty test. Si ni kweli?
Ndio, lakini singepata any other way ya kukuapproach. Of course ungeitikia.
Hmm?
That was the only way. Please. Please.
Stop what you're doing, my dear. Stop. Najua mimi ama hii ni video ambayo lazima nitaipost bado. Hata kama sitakufanyia loyalty test, I have to post it because unajua pia I thought maybe unahitaji loyalty test na mpenzi wako. You see, imagine I've wasted my time, I'm here. Okay, maybe it's good because umeamua kuzungumza kile kilicho ni moyoni mwako, but I feel like no, right now I'm not ready for it. Maybe ama kuna yule mwanaume ambaye labda angehitaji mwanamke mzuri ambaye eh?
Really? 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 Am I not enough? Am I not enough?
Of course you're looking very beautiful.
I can give you money. I can give you everything you desire.
I have my own money.
Okay, we can go Australia. We do all the things you want. Even you can stop creating content because I can give you all you want. Please don't.
Wewe unategemea pesa za mzazi because you're still young, by the way. You're looking young, I know. So huwezi kuwa unaniambia uko na pesa ambazo unaweza stahimili mimi, because mimi napenda sana kukuwa na hela zangu. Mwenyewe uliona vile I surprised the lady because I had my own money and I know what is right for me and what's wrong for me, it's not right for me. Unaelewa?
Yes, Katai, but what if you give me a chance? Just try. Please.
Jamani, kwa yule mwanaume ambaye labda yuko single pale nje, tafadhali hebu kuwa naye angalau ujaribu kumtafuta mwanamke because
I don't want them. I don't want them. Nataka wewe, you, you.
Why me?
Because I'm interested. I mean, you're my type. I've been to Australia, I've been to continents, but sijapata mtu ambaye ananistahili.
Why do you feel like I'm the one who is supposed to be in your life?
Because you are a kind person, you have all the qualities one will wish for. Please don't reject. Please.
Okay, the only thing I'll say for now, haiwezekani. Na I'm really sorry if I've disappointed you, but let me just be sincere.
You have.
Mimi kuwa kwenye mahusiano mengine na mtu mwingine na bado sija feel like I feel so disappointed. Not even disappointed, but I feel like no, I'm not ready for anything right now. Tafadhali.
You're making me emotional. You're making me emotional. Why? Why?
Don't be emotional, by the way. Tafadhali. It's not good to be emotional na vitu vidogo vidogo. Tafadhali. Because unajua pia mimi I don't feel good nikiwa ambushed na uniambia kabisa unanihitaji. Of course it's good you have spoken your heart, but how will I be sure you are a truthful woman na you really love me and you really need me truly?
Because I asked for this shooting. I mean, mbona unanikataa? Mimi I just want you.
Relax. Unajua pia mimi sijakukataa kwa ubaya. You get me?
Mbona unikate? Just tell me a valid reason. Mbona unanikataa?
No, tafadhali stop touching me.
I even bought a ring worth $50 for you.
Tafadhali.
No unikatae, really?
Is that fair? Why? I just want you.
Tafadhali, stop being touchy, stop being touchy. I know, lakini sasa najua right now I don't need any person in my life. For real. You don't know how much I was heartbroken. For real.
I know, but people change. You just have to give me a chance, please.
No. Okay, you can talk without even holding me, please, tafadhali. Tafadhali.
Okay, I feel like you are getting away.
No, I'm not getting away from you. The only thing I'm supposed to know, it's only because I'm not ready for anything right now. I don't need any, I don't want to be in any relationship as we are speaking right now. You get my point? So the only thing I'm supposed to understand here, it's not like I don't want you. It's only because I don't need anything inahusiana mahusiano. Tafadhali.
What if I give you time? Is it okay?
Jamani, sometimes I feel like maisha mengine ya mahusiano, I feel like
Mbona uko hivyo? Please, please, please.
stop what you're doing.
You are embarrassing me. I've never faced rejection in my entire life.
So you've been, okay, let me ask you a question. Okay, stop holding me, tafadhali.
Okay.
So let me ask you a question. So you have never been in any relationship?
Yeah, I've been to relationships, but for this year, no, I'm not in any relationship. I've been stalking you. That's why I wanted us to date. Yeah, that's all. Mi nakutaka wewe. You don't see my efforts?
Of course I see your effort, lakini wow.
Please. Please.
You know there's one thing you don't understand.
What?
I know I'm a good person the way you've said, but many people do take my leniency as a weakness. Sometimes maybe the way I'm so good to people, and I feel like no, they're supposed to use me. You get my point?
No, I'm not taking advantage of you. No. It's from my heart that I love you. I'm so genuine with my love. Just give me a chance. Please.
Okay, for now, I don't want to be in any relationship as well speaking. The only thing my fans are supposed to know, by the way, I'm very single. Now, I'm not even ready to be in any relationship as we are speaking. Because where? Hey, kwa kwenye mahusiano na vile maisha ni magumu huku nje, watu wanakudisappoint mpaka huu ni mwaka mpya bwana. New year, new resolutions. Na my resolution was I don't want to be in any relationship as we are speaking. I want to be very very single. So ukikuja ukitaka kwenye mahusiano jamani, mimi I feel so disappointed by the way, na I've been disappointed by many people, na singetaka kuwa kwenye mahusiano. Tafadhali nielewe tu. Nielewe tu tafadhali. Nielewe.
Okay, what if you give me a chance? Maybe I understand you are not ready for a relationship, but what if you give me a chance? Maybe a month, is it okay? Please, you think about it. Please. I love you so genuinely. Very. Please, please. Find a place in your heart for me. Please.
Unajua kuwa kwenye mahusiano na kukubali mtu kwenye mahusiano na kuwa kwenye mahusiano na mtu sio rahisi. Kufika level ambayo ya kumwambia mtu kweli kabisa unamhitaji. I know it has taken you time. I understand. I know you've really felt like, okay, I'm supposed to say this to this man, because unajua it's not easy mwanamke kuambia mtu vile unavyompenda, si ni kweli? It's fine, I'm grateful because you've really felt like, okay, I'm worthy to be your man. It's fine. But tafadhali, please give me time. I think about it. And okay, I'll see on what to do, then tuone vile tafanya. But for now, just understand me, tafadhali.
Okay, what is your definition of time? How long will you give me? How long will you keep me waiting?
Okay, it's fine, I understand, but I'll let you know. Because unajua for now, me, I'm not even ready for any relationship. Now, by the way, let me tell you something. For your information, I have to post this video because unajua pia mi mwenyewe I can't waste time kuja mpaka huku tena because
No, no, please don't. Please. Cameraman, you.
But you've seen her.
Stop, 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 No, please let it be confidential. I've never faced rejection.
So just because I've rejected
You want people to see how nimekataliwa, sijaikataliwa, or am I not beautiful?
Of course you're beautiful.
Yeah, so please don't post it. Cameraman, you.
Unajua usiwe na hasira na you wanted me. You want me. It shows how
Yeah, but mbona uni embarrass kwa social media? No, I can't accept that. Please. Unikatae na uni embarrass. No. Cameraman, cameraman, please.
Okay, what we'll do, just give me time. I think about it, okay?
Please.
Is it fine?
No, I'm not contented.
Okay, fine. Utaongea tu by tafadhali, sawa? Tafadhali. We'll talk next time, tafadhali. That's the only thing I'll tell you.
So you are going, you are leaving me here? All alone?
Yeah, we'll talk, We'll plan. I have your number, you have my number, we'll communicate. Si ni kweli? Yeah, sure. That's the only thing. Bye. Till next time, maze. Sina kitu ya kumwambia na by the way, for now, I'm not ready for any relationship. Bye.